Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Katela ako wapi? Si bite nini bwana? Mbona mjua hapa? Mbona tena spoon?
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna na trenda kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kuweza kushare video kwenye ukurasa wake wa social media ambapo alionekana akiwa pamoja na watoto wake na some of the technical members team kama Katelo na Kabuda. Na Oga Obinna of late ameamua kusurprise na kuweza kushare watoto wake kwa sababu hao ndio happiness ya kwake. Na kama mjuavyo, Oga Obinna is such an amazing dad na pia busy guy despite yeye kuwa very busy. Na kama mjuavyo, today is Monday, yeye aliweza kutake ample time kuweza kusurprise hawa watoto wake pale Hash Grill and Catering Services, kitu ambacho kinaonyesha is such an amazing dad kwa kuweza kuwapeleka pale kuhave breakfast despite yeye kuwa na show hivi leo. Na Oga Obinna kwa sababu is such a very busy guy, alikuwa kila akisimama pale ndiposa aweze kuhakikisha kwamba amemaliza kwa haraka na aweze kuenda na kupiga kazi. Na wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Catherine Mungai alisema, "I like the way this guy takes care of his children. May God continue blessing you, Oga." Maj Iko akasema, "Oga Obinna uko na bahati kwa Lola, she ensures kila mtu amepata spoon ndio aanze kula." Timothy Kiama, wakati kukikuwa na kazi kwa vijana nilikuwa nachafua meza wanza, lakini hivi sasa na kufilia wivu, lakini you are doing such an amazing job, Oga Obinna, to your family and your technical team members. Vivian Snyder, you make me salivate, sijui hata ni lini mwisho nilikula kuku haki. Susan Washeke, itishia Kabuda yake please, his eating habits are not so pleasing, watoi watakinai. Linda Muga akasema, Obinna umeamua kunifanya niishi njaa. And lastly kuna huyo anaitwa Harriet Omunzi. Haria akasema, we kabisa, surely acha watoto wakule. Guys, that's all for today. Tafadhali tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe pale na pia kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.
Tena spoon. Ah, just order. Call. Seda lero na black tea, eh?
All right.
Kabuda, si ume kitu hapa. Hiyo inaweza umekaa kama orphan. Kabuda mtu angalia kwa mbali kama orphan kidogo ni kama mtu amekatazwa asiume. Mtu aume.
Ah, vile siwezi.
Sasa mtu anaweza bite, akina Jerry na Kalebo. Mtu bite bite hapa tuanze spin.
Ajenga.
Unasikia iko genje? Watoto kuna njaa. Wewe change. Money, money, money. Mbona utanibaya amka hapa chini? Kuja kwa fiti. Angekuwa vita angekuwa shajibonga. Unasikia?
Na dime bana. Ni grab ingine.
Chukua. Na vingine ziko pale. Unajua bado si lunch.
Oh, hii ni start, hii ni warm up.
Lunch bado inakaa. Adamu, unasikiaje? Gazu? Kwetu. Karibuni Hash Grill. Hapa ndio kwa ndo kwetu. Every Monday siku la hivi. Kama kwa shule.
Sina kisu kwako.
Think about it.
Spoon.
Hapo chini. Chini. Bado kwa chai. Haina wagido. Oh. Hivi. It's hot by the way. Umesikia?
Kuna moto hapo chini.
Hiyo kuku ingine imeenda?
Kuku.
Umechukua kuku ya pili?
Nimechukua tu kuku.
Mimi nashangaa ya pili imeenda wapi?
Nimemaliza, ndio hapa.
Ah. Nick. Yes. Del gweno kacha. Gweno kabisa. Moja. Noma. Karibu na wewe, endelea mama.